Kwa kunipea hii nafasi. Mimi naitwa Nuru Okanga.
Maloba,
Nataka niambie Dennis ama Deno, nataka kuinform before niingie kwa mada ya kwamba kutoka mwaka wenye Moi alikuwa Kibaki, Moi alikuwa president, Raila ndiye alikuwa anaongoza hii nchi.
form him. Tiringinyi,
Mpaka leo hii bado Raila ndio remote ya State House.
Tinga, Komanda, Chief,
Upende usipende, ulie usilie, Raila ndiye ako State House.
hey, kwenda huko.
Kaa chini bwana, kaa chini. Takupiga ngumi wewe. Wewe.
Sawa sawa.
Mr. Speaker, Raila Odinga ako sawa kwa sababu yeye ameona nchi inaenda mahali pabaya. Amewacha hawa watu nafasi wafanye kazi, but hawafanyi kazi. Ukiona hawa masiezi wale wamefutwa, ni mabroka wote walafi. Mtu kama Aisha Juma ni kutingiza matako kule Kilifi na hakuna kitu anafanya. Omanga mliona kwa social media amepanua matako anakuliwa. Hiyo ndio kazi tu walichaguliwa wafanye. Mr. Speaker, I'm the one of talking. Mr. Speaker, I'm the one of talking, but I'm not withdraw that is statement. I'm not withdraw.
Order, Mr. Okanga, withdraw that statement.
Thank you, Mr. Speaker.
Say you can't.
Apologize and withdraw.
I'm not to apologize, but I'm withdraw.
You can't.
Withdraw that statement. You may withdraw.
Nime withdraw. Mr. Speaker, Raila Odinga tunamshukuru kwa sababu huyu mzee anaona mbali. Alipea watu nafasi wa kufanya kazi.
Penye kiwete
Tunataka Raila Odinga. Tunataka Raila Odinga. Ruto akitengeneza cabinet aweke 50%, 50%.
60 sisi
Kama sio hivyo ataongoza hii nchi na amani.
kabisa.
Na akitaka kukonda anyime Raila parastatal.
Nakonde nakonde
Wakati Uhuru alikuwa anakonda, alikuwa amewacha Raila.
ya
Wakati Raila alimkaribia, Uhuru alinona mpaka kitambi ikatoka. So njia rahisi ya Ruto kuongoza nchi, lazima Fred Matiang'i awekwe kwa education,
bugu hakuna.
Wycliffe Ambetsa Oparanya finance, ndio hii serikali ikuwe sawa.
Kama usafanya kwa serikali
Mr.
Order, order.
sawa, kama sio wewe
Order, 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 order.
Nuru, continue.
Hii pombe ya 30.
Wakati
Mr. Speaker, nitaendelea kwa kusema hivi. Tumeona IG Koome amejiuzulu ati wanadanganya wa Kenya baada ya kuua watu, alafu anajiuzulu na ameua watu, makaburi ziko Lang'ata. Ameua Koome, ameua na anasema ameresign kazi. Hiyo ni plani ya Ruto, amemwambia we resign. Sisi si wajinga, na nilisema kwa hii bunge nataka challenge na Koome na Kindiki. Saa hii ni raia kama mimi, saa hii ni raia mimi kama Nuru Okanga niko tayari kufesa Kindiki ngumi, sio challenge ya kukimbia mbio, ni ngumi. Saa hii ni raia, ana gari ya serikali, ana bendera, mimi pia sina bendera. Sasa Kindiki na IG Koome, kwanza wanawapiga wote wawili, mmoja mmoja atanilemea, wote wawili, na Bungei watatu. Bungei ndio baada yako kwa hiyo kiti, na wembe yako iko inakuja. Raila Odinga, fyeka hao wezi. Mr. Speaker, wezi niambia mtu kama Murkomen mshahara yake ni 70,000 per month, anavaa saa ya 900,000. Are you mad?
Kizungu kubwa.
Murkomen, are you mad? Not you, not you. Yeah, not you. Murkomen.
Are you mad?
Are you mad, Murkomen?
Are you insane?
Mshipi mtu anafunga ya 40,000, kiatu 800,000. Yaani Murkomen alikuwa anatembea amevaa 1.2 M na anatuambia yako kwa serikali. Tumeona Mr. Speaker, nikimalizia huyu CS Moses Kuria mwenye aligonjeka akaweka miguu ya plastic. Najua Kuria ananga miguu korili, ako na miguu ya plastic. Anasema jana ati wakimwaga mboga yeye anamwaga unga.
Ati hii serikali bomoleo ianguke chini, wako tayari kwenda kwa election. Nauliza Kuria, we ulikuwa kwa kiti gani? Ulisimama kiti gani? Enda nyumbani. The same same huyu Muoria Aden Duale alikuwa anaongea ni kama siku moja hataenda nyumbani. Aden Duale, sasa wewe ni mjinga. Ulisimama MP ukapita, ukajiuzulu, ukapewa kiti, tena hiyo kiti umepoteza. Useless. Nyinyi ni maraia. Useless man, idiot man. And Mr. Speaker, therefore, katika Mr. Speaker,
Therefore, rudia.
nimeona mama mwingine kule Ukambani. Yule mama anaitwa nani?
Malonza.
Eh?
Malonza.
Malonza. Malonza alimesema jana na baada ya katwiti leo ati ile pesa ambayo ako nayo majenzi wanaweza kula mpaka wawache, hawawezi maliza. Nataka niambie government ya Ruto, kama wamefuta watu kazi na wako na haja na Wakenya, kila mmoja siezi mwenye alifutwa kazi aitwe kwa Senate, wamuoji pesa yake ako na ngapi na mshahara yake alikuwa anapata ngapi. Hiyo ndio kitu ya maana. Saa hii tunataka kudili na watu personal. And Mr. Speaker, tumesema tukipata Charlene Ruto TikTok tunamuitia Gen Z.
Anatumaga gift wachana.
Atakutumianga wewe. Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya iko mahali pabaya, haiko sawa.
Kabisa.
Unapoangalia venye vitu zinaenda, ndio mara ya kwanza president kushuffle kabineti yote, amewacha Musalia Mudavadi.
Shuffle.
Unajua Musalia Mudavadi ni mwaminifu.
Anakula.
Angekuwa
Unyamaze wewe.
Endelea tu Nuru.
Endelea.
Musalia Mudavadi angekuwa msichana, angekuwa anakula fea ya watu.
Pata hata bwana.
Endelea Nuru, endelea. Endelea Nuru.
Nuru, endelea.
Shika. Angekuwa yeye, angekuwa amepanua hiyo nywele yake na nukanga hapa kuleta.
Wananchi power. Naitwa Oti Major Gen Z 001. Nimeumia, nimeumia.
Oh.
Naitwa Oti Major Gen Z 001 na hapa kwa leo tunasema Ruto bado hatumwamini. Ni kwa nini tunasema hivyo? Habari imekuja leo kwamba hao maminista ambao walifukuzwa jana, Ruto aliwapea kwa heri kila mtu na milioni 50 50. Hizo pesa zote ukipiga hesabu ni 1 billion 100,000 ambazo wameenda nazo. Sasa sisi tunasema hao ministers ambao wameenda nyumbani wakaribishwe tena Senate, wengine wafunguliwe mashtaka, wanyang'anywe hizo pesa. Two, Gen Z ambao tulianza hii struggle of reclaiming our country, we want to also have a stake in that government. Tunataka tupewe kazi in various parastatals and state departments. One, kama ministry hii ya Ababu Namwamba ambayo amekuwa Ababu Namwamba ambaye amekuwa akicheza na pesa zetu, alipewa ministry wizara ya mchezo na kulinda youth, but Ababu yeye amekuwa anafanya mchezo ya kiuno, ananyang'anya wasichana wetu haki zao na kuwachezea. Sisi kwa hiyo ministry kuna another state department inaitwa National Youth Council, iko hapo Absa Towers nyuma ya GPO. Hiyo it's funded by the government to cater for the youth na inapewa billions. Hiyo ministry haifanyi kazi. Sasa sisi vijana tunataka tupewe hiyo kazi. Huyo mama anaitwa Kiogora atoke hapo, vijana tuchukue. Mimi kama Collins nataka kuapply hiyo kazi ya Ababu Namwamba, niko na degree na nataka nichukue hiyo kazi. Mr. President, wherever you are, this is my letter to you. His Excellency William Ruto, Office of the President. My letter to you is, I, Oti Major, having seen the recent firing of CS, nimeona kuna positions mingi and I'm declaring myself to be The Minister for Sports. Mr. President, every time we have been applying for these jobs, umekuwa mnasema there is no vacancy. But for today, tumeona there is a vacancy in that ministry and therefore there's no way utasema hakuna kazi. I've caught you red-handed, Mr. President. Today, this job belongs to us, Gen Z, and please give me the job to be the Minister for Sports and Youth. Thank you all, Bwana President, and our fellow youths here.